Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimefanyia uchambuzi makadirio ya bajeti ya Tanzania kwa mwaka wa fedha 2022 2023 kama ilivyowasilishwa na Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba bungeni mnamo tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2022 kwa mujibu wa ibara ya 137 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katiba hiyo ikisomwa pamoja na kifungu cha 23 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya bajeti sura namba 439 pamoja na kifungu cha 124 kifungu kidogo cha 4 cha kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Katika hotuba hiyo ya mapendekezo ya bajeti ya serikali kuhusu matumizi na mapato, waziri amependekeza maeneo makubwa ya kibajeti ambayo ni pamoja na sura ya bajeti, makadirio ya vyanzo vikuu vya mapato, mpango wa matumizi pamoja na mapendekezo ya maboresho ya kisheria, kimfumo na kiutendaji yanayohusiana na bajeti ya taifa. Kwa hiyo madhumuni ya uchambuzi huu ni kubaini muundo wa bajeti yenyewe, mambo mapya na yale ya mwendelezo, hatua za kukabili makali ya maisha na mapungufu ya kimfumo yanayokwamisha ukusanyaji mapato, upelekaji wa fedha kwenye maeneo ya matumizi, pamoja na yale ya kisheria yanayohitaji maboresho katika mwaka huu wa fedha. Aidha, hotuba ya waziri pia imejikita katika kujadili maeneo ya mapungufu ya kimaadili ambayo yanaathiri mfumo wa ukusanyaji wa mapato na matumizi ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo azma ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni kuainisha mapendekezo ya kibajeti na kushauri maboresho katika mtazamo wa haki za binadamu. Lakini tunapofanya hivyo, tunafanya hivyo kwa vigezo mbalimbali vya kimataifa na kitaifa, vya kimataifa ikiwemo mikataba mbalimbali ya kimataifa, hususan mkataba wa kimataifa wa haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Kwanza tunatoa pongezi kwa serikali kwa sababu hata kuwa na budget sio kazi ndogo. Mpaka budget iwe imetoka ni kazi kubwa. Huwa inachukua muda mrefu kuiandaa na kupunguza mapato, kuongeza, inachukua muda. Ni kazi ngumu. Kwa hiyo kukamilisha pia ni jambo la kupongezwa, na pia imekuwa na mapendekezo mbalimbali ambayo kwa kweli LHRC tunaona kwamba yatapunguza ugumu wa maisha kwa wananchi. Kwa mfano ile kufutwa kwa ada za watoto kidato cha 5 na cha 6 ambayo inafanya elimu bila ada kuwa ni kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 6. Tunakwenda hivyo baadaye labda tutafika mpaka chuo. Kwa hiyo tunategemea mambo yatakuwa mazuri kwa hapo baadaye. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri, lakini pia mambo mazuri kama vile kufuata mfumo wa uwazi kwenye usaili, upekuzi, vetting na mambo mengine mengi. Lakini pia mambo mazuri mengine ni kwamba bajeti inabainisha haja ya kupunguza matumizi ya serikali kwa kuongeza matumizi ya tehama. Kwa hiyo kama walikuwa kuna watu watano wanaangalia mafaili masijara, maana yake atatumika mtu mmoja kwa ajili ya kuangalia mfumo wa mafaili labda ya wafanyakazi na kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kina zamani kilikuwa kinagharimu fedha serikali fedha nyingi za walipa kodi. Hatua hii itasaidia sana kupunguza mzigo kwa serikali na kupunguza mianya ya matumizi mabaya ya rasilimali za wananchi. Vile vile hatua ya kukemea kwenye sambamba na hilo hilo la matumizi ya magari ya serikali, kukemea tabia ya magari ya serikali kuwa na kufanya safari binafsi ambazo sio za kikazi au ambazo sio za tija, badala ya kutumia saa nyingine usafiri wa ndege ambao labda ni rahisi zaidi na gharama yake ikawa kubwa, ikawa ndogo. Ili kutatua sasa tatizo hilo, bajeti ilipendekeza kuwa watumishi waliofikia kada ya kutembea na gari ya serikali waanze kukopeshwa magari ili wahusike na gharama zote za uendeshaji isipokuwa kiasi fulani cha mafuta. Pia hatua hii itasaidia kupunguza mzigo wa serikali na kupunguza mianya ya matumizi mabaya ya rasilimali za wananchi. Kwa hiyo hapa haki iliyolindwa ni haki ya maendeleo. Lakini muhimu zaidi, waziri alieleza kuwa serikali imetoa miongozo wa ufuatiliaji wa tathmini M&E ya miradi, kwamba sasa inaandaa sera ya tathmini na ufuatiliaji na baadaye itatungwa sheria ya M&E, Monitoring Evaluation. Ni kitu cha muhimu sana kufuatilia miradi ya maendeleo kwa sababu inapokuwa haifuatiliwi ndio kunakuwa kuna ubadhirifu, watu wanatumia fedha isivyokuwa halali. Unaambiwa kitu Jengo limejengwa kwa bilioni 5, kumbe imejengwa kwa bilioni 1, zile zingine zimepotea, hakuna ufuatiliaji. Kwa hiyo itapunguza sana mwanya wa ubadhirifu. Sasa masuala kadhaa ambayo ni ya wananchi katika hii bajeti ya taifa, ambayo tunaona haya masuala kwa kweli ni ya wananchi. Kwa hiyo tulivyochambua tukaona kwamba masuala hayo kwanza, kilimo cha Tanzania kuboreshwa kwa sababu kimekuwa kikifanyika katika mazingira duni na yasiyotabirika. Imekuwa swala la wakulima walio wengi kutegemea mvua kwa ajili ya uzalishaji ni swala ambalo sio endelevu na linalokatisha tamaa. Kwa hiyo serikali ilipendekeza kuongeza bajeti ya kilimo kutoka bilioni 294 za mwaka 2021/22 hadi kufikia bilioni 954 kwa mwaka wa fedha 2022/23. Ni ongezeko kubwa sana hili. Ni ongezeko kubwa zaidi ya ongezeko zaidi ya 100% ya ongezeko la bajeti ya wakulima. Kwa hiyo serikali ni kitu kizuri, tunaona ni cha wananchi kwa sababu tunategemea sana kilimo kama Watanzania, na asilimia kubwa ya Watanzania wanafanya kazi ya kilimo, na kilimo tunaweza kusema ndio uti wa mgongo wa maisha ya Watanzania. Kwa hiyo hiyo tunaona ni swala la wananchi. Lakini pia ukiacha kuongeza bajeti, serikali imeongeza idadi ya maeneo ya kilimo yenye miundombinu ya uhakika kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Hii itafanyika kwa kuongeza eneo la umwagiliaji kufikia hekta 8500 ambazo zinategemewa kupunguza tatizo la umaskini kwa vijana na wanawake. Kwa nini tunasema vijana na wanawake? Kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba wanawake wengi ndio wanalima, lakini pia vijana wengi ndio nguvu kazi. Kwa hiyo itapunguza sana umasikini kwa kundi hili kubwa. Kwa hiyo itaongeza uwezo wao wa kununua, purchasing power, ambayo itaongeza kasi ya maendeleo na kuongeza pato la wananchi kwa kupitia kilimo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona kimekaa vizuri. Kingine, gharama kubwa za mafuta ya kula. Bajeti imependekeza kuondoa idadi ya kodi ya ongezeko la thamani kwenye mafuta ya kula yanayozalishwa hapa nchini. Pia serikali imejidhatiti kuongeza uwekezaji katika mazao ghafi ya mafuta ya kula ikiwemo michikichi na alizeti. Hatua hizi za kibajeti zinatarajiwa kuleta matokeo chanya katika maendeleo mawili. Kwanza, ongezeko la bajeti itapelekea kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao hayo. Pia, upatikanaji uliowezeshwa wa pembejeo utapelekea kuongezeka kwa uzalishaji. Aidha, kuboreshwa kwa teknolojia ya usindikaji wa mafuta ya kula kutapelekea upatikanaji rahisi wa mafuta ya kula nchini na hivyo kushusha bei ya bidhaa hiyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni cha wananchi na itachochea haki ya maendeleo kwa hao wananchi. Kitu cha tatu ambacho tunaona ni cha wananchi ni kuboresha kiwango cha elimu nchini. Nilisema hapo awali lakini narudia tena kwamba bajeti imependekeza kufuta ada kwa kidato cha tano na cha sita, hivyo kupelekea elimu bila ada kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Aidha, katika kukabiliana na utoro wa wanafunzi wanaotoka kwenye familia maskini, bajeti imependekeza serikali kuanzisha dirisha maalumu lililopangiwa shilingi bilioni 8 kupitia Tanzania Social Action Fund TASAF litakalosaidia watoto hao, ikiwa pamoja na kudhibiti tatizo la mimba za utotoni kutokana na kuongezeka kwa mabweni ya wasichana, kuongeza pia mabweni ya wasichana. Kwa hiyo kufuta ada kutasaidia mtoto wa maskini ambaye labda angeishia kidato cha 4 ataendelea mpaka kidato cha sita, lakini akishatoka kidato cha sita maana akienda chuoni kama atapata mkopo, maana atakuwa amesoma bila gharama kuanzia darasa la kwanza mpaka elimu ya chuo kikuu. Kwa hiyo watu wengi ambao wanashuka wanaacha elimu kwa sababu ya ada, itakuwa swala lilo litakuwa limeondoka. Lakini kuwa na hilo dawati la kaya masikini la watoto masikini pia tunaona ni kitu kizuri. Kwa hiyo hapa haki ya watoto imelindwa, haki ya vijana imelindwa na haki ya elimu pia imelindwa. Na tunaona kwamba hatua hii itapunguza pia madhila yanayowapata watoto wa vijijini, hususan kuhusu elimu ya ufundi stadi. Bajeti pia inaelekeza kutenga bilioni 100 kwa ajili ya kujengwa kwa vyuo vya VETA kwenye wilaya 36 ambazo hazina vyuo hivyo, zikiwemo wilaya za mkoa wa Songwe. Kitu kingine cha wananchi tunaona ni kuangaliwa kwa matatizo ya wazee wastaafu. Bajeti inajaribu kujibu kilio cha muda mrefu cha wastaafu kwa kupendekeza kupandishwa kwa viwango vya malipo ya mafao ya mkupuo kutoka asilimia 25 mpaka asilimia 33.
Tunaona hatua hiyo ni nzuri na italinda haki za wazee kwa kupunguza malalamiko ambayo yamekuwepo kutoka kwao, ikiwemo ugumu wa maisha baada ya kustaafu. Huyu mzee ametumikia nchi kwa miaka zaidi ya 40, 30, baadaye anaishi maisha magumu na alitumika kuijenga nchi. Kwa hiyo haki za wazee hapa zitakuwa zimelindwa kwa kiasi fulani, kutoka asilimia, inaweza isiwe asilimia kubwa sana, lakini angalau kuna uendelevu kutoka asilimia 25 mpaka 33. Swala lingine la wananchi ambalo tunaliona la haki ni masuala ya tozo za miamala ya simu. Bajeti inapendekeza kupunguza kiwango cha juu cha tozo za miamala kutoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 4,000, na kwamba kiwango hiki kitahusu miamala yote ya kimtandao. Ingawa hatua hii haimalizi malalamiko ya wananchi, LHRC inaona kuwa ni hatua chanya katika kukabili ukali wa maisha kwa Watanzania na serikali imefanya jambo jema kwa hilo. Swala la sita ni wafanyakazi kusubiri ongezeko la mshahara kwa muda mrefu. Sasa serikali imetaja ongezeko la kima cha chini cha mishahara kwa asilimia 23.3. Lakini sambamba na hilo, bajeti imeagiza serikali kuendelea na jitihada za kulipa madai ya watumishi wa umma pamoja na kupandisha madaraja kwa wanaostahili. Aidha, bajeti imepandisha kiwango cha posho za safari kutoka 120,000 mpaka 250,000. LHRC inaamini kuwa ongezeko hilo na maboresho mengine ya mazingira ya kazi vitaleta hamasa kwa watumishi wa umma kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, na kwamba hii itakuwa chachu kwa sekta nyingine ambazo ni za binafsi. Hii hapa haki ambayo imelindwa ni haki ya kufanya kazi na haki za wafanyakazi, the right to work and the labor right. Sasa swala la mwisho ni mapungufu ambayo tunayaona kwenye hii bajeti. Pamoja na mazuri yote tuliyoainisha, LHRC imebaini maeneo kadhaa katika bajeti ya mwaka 2022/23 yenye changamoto kama ifuatavyo. Kwanza, kuhusu bima ya afya kwa Watanzania wote. Baada ya kilio cha muda mrefu cha Watanzania wenye kipato cha chini kukosa huduma za afya kutokana na kutokuwa kwenye mfumo wa bima, mjadala umeibuka katika miaka ya karibuni juu ya umuhimu wa bima ya afya kwa watu wote. Mara kadhaa watendaji wa serikali na viongozi wamesikika wakieleza juu ya umuhimu wa mpango wa bima ya afya kwa watu wote. LHRC imeshangazwa sana na ukimya wa bajeti ya mwaka 2022 na 23 kuhusu swala la bima ya afya. Hivyo LHRC inapendekeza kwa serikali na bunge kuzingatia hitaji la kutenga bajeti kwa ajili ya bima ya afya kwa watu wote. Ikifanya hivyo basi itakuwa imelinda haki ya afya ambayo pia ni haki kubwa sana ya binadamu na pia na haki ya kuishi. Watu wengi tu wanafariki kwa sababu tu alikosa matibabu, na alikosa matibabu kwa sababu hakuwa na fedha ya kununua dawa. Swala la pili, tunaona jinsia, swala la kijinsia kwenye bajeti ya taifa ya mwaka 2022/23 kutozingatiwa sana. Kama sisi kama watetezi wa haki za binadamu na usawa wa kijinsia, bajeti hii imekuwa na mapungufu kadhaa ya kijinsia. Kwa mfano, ingawa waziri wa mipango amesifu wanawake kwa kiwango kizuri cha urejeshaji wa mikopo, imekuwa mshangao kuwa bajeti inapendekeza kushushwa kwa asilimia ya mikopo kwa wanawake kupitia halmashauri kutoka asilimia 4 mpaka asilimia 2. Hii mikopo ilikuwa ni kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na ilikuwa inatolewa asilimia 4 wanawake, asilimia 4 vijana, asilimia 2 watu wenye ulemavu. Lakini sasa hivi imeshuka kutoka asilimia 4 kwenda asilimia 2. Kwa hiyo manake watu walikuwa wanakopa, wanawake wanakopa, wanafanya biashara zao ndogo ndogo hata kubwa kubwa, na inawaletea kipato kinaongezeka. Manake sasa watashindwa au watafanya kwa kiwango kidogo. Sasa wakifanya kwa kiwango kidogo, manake nguvu yao ya kiuchumi itashuka. Na ukiangalia wanawake ni asilimia kubwa sana ya nchi, vijana ni asilimia kubwa sana ya nchi, na watu wenye ulemavu ni asilimia ndogo, lakini ni kundi ambalo linatakiwa liangaliwe kwa mapana yake. Kwa hiyo LHRC inapendekeza kwa serikali na bunge kurudisha viwango vya awali, ikiwezekana hata kuzidisha, kwa sababu kwenye haki za binadamu, kwenye mkataba wa kimataifa wa haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, inasema haki za kiuchumi zinatakiwa ziwe na progressive realization. Progressive realization maana yake unaendelea, yani ukiwa na asilimia 2 leo, kesho unatakiwa uwe nayo 3, kesho kutwa unatakiwa uwe nayo 4, usianzie 7 ukashuka 2 au na kadhalika. Kwa hiyo hapa ni kwa kufuata huo mkataba, Tanzania tumekiuka mkataba, hutakiwi kushuka, hutakiwi kuongezeka. Pia baadhi ya bidhaa zinazotumiwa na wanawake Ikiwemo nywele za bandia zimeongezwa ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 mpaka 35 kwa madai ya kuendana na makubaliano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hii inaweza ikaathiri wafanyabiashara, wanawake wengi wako kwenye hizi biashara za kuuza nywele na kusukana na vitu hivyo, saluni na kadhalika, ambavyo vimewaingizia uchumi sana wanawake na kuwafanya waendelee vizuri. Lakini mbaya zaidi, taulo za watoto baby diapers ambazo ni msaada mkubwa katika malezi ya watoto zinazoagizwa kutoka nje zimepandishwa ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 hadi 35. Sasa changamoto ni kwamba hii sio haki kwa watoto na wanawake, ikizingatia kuwa uzalishaji wa ndani haukidhi mahitaji kamili na kwamba ubora wake bado inaweza kuwa changamoto. Na kwa kijinsia, kupanda kwa ushuru wa forodha kwa taulo za watoto kunahatarisha pia haki zao na hasa haki za afya, kwa sababu tutapata taulo hizo diapers ambazo pia inawezekana hazina ubora. Ada mpya za ving'amuzi kwa Watanzania wakitafakari tozo za miamala, lakini bado tunaendelea kutafakari na kulalamika, lakini kumekuwa na ada mpya za ving'amuzi kutokana na hii bajeti ambayo itakuwa sasa ni kati ya shilingi 1000 hadi 3000 kulingana na kiwango cha matumizi. Kwa hiyo imetoka 1000 mpaka 3000. Kwa maoni ya LHRC, ada hii mpya ni mzigo wa ziada kwa watumiaji wa huduma za ving'amuzi. Hii inaweza kukwamisha juhudi za serikali kuongeza kiwango cha upashanaji wa habari nchini kinyume na ibara ya 18 ya katiba. Hapa haki ya uhuru wa kupata habari imekiukwa. Hii inawahusu sana ndugu zangu wanahabari. Utakuwa na habari yako leo jioni utarusha, bibi yangu kule kijijini hataiona, au mama yangu pale Mwananyamala hataiona kwa sababu hana hela ya king'amuzi. Kwa hiyo haki ya kupata habari hapa imekiukwa vibaya sana. Kutoka 1000 mpaka 3000 ni kiwango kikubwa. Kwa hiyo LHRC inapendekeza kuiondoa kodi hii kwa kuwa itaongeza gharama za vifurushi na kuongeza mzigo kwa wananchi na kupelekea kuminya haki ya kupata taarifa. Mwisho kabisa, kwa kuhitimisha uchambuzi huu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumebaini mazuri na mapungufu kwenye bajeti. Lakini tunapendekeza yale mapungufu, japo bajeti imeshapitishwa, hebu yaangaliwe kwa kina, kwa sababu sio msaafu kwamba uweze kurekebishwa kwenye baadhi ya mambo. Kwa hiyo iweze kuangaliwa na kurekebisha baadhi ya masuala ambayo tumeyapendekeza ambayo yatakuwa na athari kubwa katika ustawi wa Tanzania na kuathiri haki yao ya uchumi na haki ya maendeleo.